Sixth Sunday of Easter. We are approaching the conclusion of this glorious season.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema tupo katika Jumapili ya sita ya Pasaka, tunakaribia mwisho wa kipindi hiki chenye utukufu. Na katika Injili ya Jumapili hii kutoka kwa Yohane Mtakatifu ni ukumbusho mzuri wa maandalizi tunapoelekea kipindi cha kawaida cha kanisa.
Today's Gospel from St. John is a good reminder and preparation as we transition to the ordinary time.
Somo la Injili hii linaturudisha kwenye karamu ya mwisho ambapo Yesu aliwafunulia wanafunzi wake kwamba yeye atateseka na kufa, lakini msaidizi mwingine atakuja kuwa pamoja nao daima.
The reading brings us back to the Last Supper, where Jesus revealed to his disciples that he would also suffer and die, but another advocate will come to be with them always.
Yesu atamuomba Baba amtume Roho wa kweli. Katika siku hiyo Bwana anawaambia wanafunzi wake, mtatambua kwamba mimi nimo ndani ya Baba yangu, nanyi mko ndani yangu, nami nimo ndani yenu. Msaidizi huyu atawaongoza wanafunzi, yaani kanisa, ili atuongoze daima kutukumbusha neno la Mungu na kutuwezesha kuwa na umoja na Mungu Baba kupitia mwana wake Yesu ambaye aliahidi hatatuacha yatima.
Jesus will ask the Father to send the Spirit of truth. On that day, the Lord tells his disciples, "You will realize that I am in my Father, and you are in me, and I in you." This advocate will accompany the disciples, the church, to guide us always, to remind us of the Word of God, and to enable our communion with God the Father through His Son Jesus, who promised He would not leave us orphaned.
Haya ni maelezo ya Kardinali Luis Antonio Tagle, kiranja wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki inayojihusisha na uinjilishaji wa watu ndani ya Kanisa Katoliki ulimwenguni, yenye makao yake makuu pale Vatican, akihubiri juu ya Dominika hii ya Mei 10, 2026.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Jamii yoyote ikiyumba kimaadili inaweza ikafanya kila ovu na kujisikia kwamba ni sawa, ikiwepo pia tabia ya kuua, tabia ya kunyanyasa, tabia ya kuonea, tabia ya kudhulumu. Hayo yote yanaweza yakafanywa maadili yakiporomoka. Kwa hiyo tunadhani kwamba ni muhimu kwa Watanzania tufanye rejea kwenye kujilea katika misingi ya maadili, maadili ya kiraia, maadili ya kiutu, lakini pia maadili yanayogusa imani zetu.
Kwetu.
MwAnA kWeTu. Mkristo mwenzangu upo? Kumbuka, msaidizi huyo atawaongoza wanafunzi, yaani kanisa, ili atuongoze daima kutukumbusha neno la Mungu. Siku ya leo, msikilizaji wangu, nimekutayarishia utenzi wa Dominika hii kama mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle yalivyo. Katika mwanga wa Pasaka, mwisho wa msimu, sauti tulivu kweli ya kuongoza pumzi zetu kutoka kwa maneno ya Yohani Mtakatifu yaliyojaa amani, ahadi kuu kwa wote kuisitiri. Kwenye karamu ya mwisho, Kristo alisema kwa upole juu ya mateso yajayo, lakini tumaini liwe mbele. Msaidizi atakuja, alisema kwa upendo, awaongoze mioyo yenu katika njia ya kweli. Kupitia Luis Antonio Tagle twasikia ukweli huu. Roho ya Mungu yu karibu nasi daima, upya hukumbusha neno takatifu la Bwana. Kila mahali sauti yake utawala. Sio peke yetu, hatupotei njiani. Katika upendo wa Mungu tunapata makao ya kweli. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.